أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين.
Naam, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hivyo leo tunaendelea na picha yetu nzuri kabisa katika sehemu ya 8 ili kuangalia ni nini sasa kinachojiri baada ya hapo. Picha ni Yusuf sehemu ya 8. Na sehemu yetu ya 8 inaanza tena maeneo yale yale ya majangwani kule ambako ndiko machungani, ambapo vijana wake Yakubu huwa wanachunga maeneo haya, ambapo leo katika maeneo haya tunawaona wasafiri. Na wasafiri hawa ni wasafiri wa kibiashara ambao waliokuwa wanatoka katika mji wa Babeli wanaelekea katika mji wa Misri. Ni msafara ambao uliokuwa unaongozwa na bwana mmoja ambaye alikuwa anaitwa Saidi Maliki, ambaye yeye alikuwa anatokana na familia ya Ismaili ibn Ibrahim. Na katika safari zake huwa anapitia katika maeneo haya ya Kanaani, lakini hawajuani na Yakubu wala na Yusuf wala ndugu zake Yusuf wengine, ambao ndugu wawili hawa Ismaili na Ishaqa baba yao ni mmoja ambaye si mwingine bali ni Ibrahim alayhi salam. Na kwa upande wengine wale vijana wake Yakubu alayhi salam, kama kawaida yao leo wamekuja tena katika machunga haya, lakini pia kwa vile wanajua ya kwamba walimtupa ndugu yao Yusuf katika kisima hichi, wakaja mpaka katika maeneo ya kisima hichi kwa ajili ya kuangalia hali ya Yusuf inaendeleaje mpaka hivi leo, kwa sababu leo ni siku ya tatu sasa tokea wamtose kisimani. Kwa hakika ndugu zangu, sikuwa na yeyote niliyekuwa naye humu isipokuwa ni ndege tu. Hivi ndugu zangu, hebu niambieni, vipi mmeweza kulala kwenye magodoro na hali ya kuwa mmeniacha ndugu yenu huku nikiwa peke yangu usiku wa giza?
أن أبيت على صخرة صلدة.
Usiwe na shaka Yusuf, kwa hakika hata sisi usingizi hujatupata kwa sababu yako wewe. Lakini kwa kweli jambo hili la Lawi kumsemesha Yusufu, Yahudha yeye hakufurahishwa kabisa na jambo hili. Lakini vijana hawa wakati walipokuwa maeneo haya, ghafla kwa mbele wakakuta kitu cha ajabu kweli kweli kinakuja kwa kasi sana maeneo yao. Yaani hichi kilikuwa ni kimbunga ambacho hakijawahi kutokea kabisa katika maeneo haya ya Kanaani. Shamuuni na Yahudha, hebu angalia kule kile kinachokuja ni nini? Basi Shamuuni na Yahudha nayo walipoangalia kule mbele wakakuta kweli kuna vumbi kweli kweli linakuja. Shamuuni akasema kwa hakika hiki ni kimbunga tena kikubwa, tunatakiwa twende tukajifiche mahala.
علينا أن نحتمي من العاصفة القادمة.
Lawi naye alipopewa taarifa ile na kuliangalia kile kimbunga akamwaga Yusuf na kumwambia ya kwamba kwa hakika hivi sasa kuna kimbunga kinakuja maeneo haya na mimi naondoka, lakini nitarudi baadaye. Basi vijana hawa ambao ndugu zake Yusuf wote wakaondoka maeneo yale na wakamwacha Yusuf ndani ya kisima kile, hajui ni nini kinachoendelea huko juu. Yusuf alivyoona kwamba ile ni hatari, ikabidi amuulize Lawi, kuna nini huko nje? Lakini Yusufu pamoja na kuuliza swali lile, lakini hakupata jibu lolote isipokuwa ni makelele tu ambayo alikuwa anasikia kutoka huko juu. Lakini pia kimbunga kile hakiwahusu tu wale vijana wa Yakubu, bali pia hata msafara ambao uliokuwa unatokea Babeli na kuelekea Misri pia walikumbwa na kimbunga hichi. Hatari kweli kweli.
حافظوا على قطعان.
Kimbunga kiliwafanya wasafiri hawajui wapi wanaelekea, maana vumbi kweli kweli. Haya jamani, kuweni makini na wanyama wenu, maana hii ni hatari sana. Msifarikiani jamani, kuweni katika kundi moja. Haya ni maelezo ambayo yalikuwa yanatolewa na Saidi Malik ambaye yeye ndiye kiongozi, akiwataka watu wake kwamba wawe sehemu moja wala wasifarikiane kwa sababu wanaweza wakapoteana. Mara mmoja akaja kwa kiongozi akasema, ewe bwana, kwa hakika hivi sasa watu wanasikia sana kiu. Kwa hakika wasafiri wanahitaji maji, na kama hatopata maji kwa muda huu, kwa hakika wanaweza wakafa. Wewe mbona unakuwa na haraka zaidi? Uone kwamba hivi sasa tupo katika hatari ya kimbunga. Subiri kwanza kimbunga kiishe, ni mradi tujue maji tunapata wapi.
Kwa kweli kimbunga hiki kiliwafanya wasafiri hawa wasiweze kwenda sehemu yoyote, wakabaki maeneo yale yale. Kwani wanyama kwao ikawa ni ugumu kwelikweli kutembea kutokana na ukali ama ukubwa wa kimbunga hiki.
وإلا ضلت
Kazi kwelikweli. Haya yote ni maajabu ya Allah, anawataka watu hawa wabaki maeneo haya. Basi mara kimbunga kile kikakatika. Basi kwa upande huu wa vijana hawa Yakubu nao walipoona kimbunga kile kimekatika, wakaamua kuinuka katika ile mahala walipojificha kwa ajili ya kimbunga. Na pia hata wale wasafiri ambao waliokuwa wanatoka Babeli kwenda Misri nao pia wakapata ahueni kwa kimbunga hiki kukatika. Basi mabwana hawa wakawa wanaangalia huku na huku ili kujua wapi walipo hivi sasa na wapi wanapaswa kuelekea. Na upande wa vijana nao wakaanza kuinuka mmoja baada ya mwingine, na huku akawa anajikunguta vumbi kutokana na kimbunga kile.
هدأت العاصفة. يا لها من عاصفة.
Upande wa wasafiri nao wakawa wanaulizana, kwa hakika hiki kilikuwa ni kimbunga kikubwa.
سرعان ما هدأت.
Lakini kinachonishangaza mimi, kwa nini kimbunga hiki kimedumu kwa muda mfupi?
أين نحن؟
Basi wasafiri hawa wakabidi wakazidi sasa kuangalia pande zote hizi ili kujua wapi waliko na wapi wanatakiwa waelekee. Lakini kwa kweli kila wakitupa taswira hawaelewi wapi walipo.
وكأنما
Kwa hakika kimbunga hiki kimesababisha mpaka sisi tumepotea hivi sasa, hatujui wapi tunaelekea. Na kwa upande wa vijana nao pia wamepigwa na bumbuazi kutokana na kimbunga hiki jinsi gani kilivyokuwa cha hatari, kwa sababu ni kimbunga ambacho hakijawahi kutokea kabisa katika maeneo haya ya Kanaani.
هبت فجأة ومن عاقبتنا.
Kwa hakika kwao ilikuwa ni maajabu makubwa sana kutokana na kimbunga hichi.
يوسف.
Basi Lawi alivyokuwa anajikunguta kunguta pale, ghafla akakumbuka kwamba tumemwacha Yusufu kisimani. Basi Lawi pasi na kuaga wenzi wake akaamua kukimbia kukimbilia kisimani kule ili kwenda kujua hali ya Yusufu hivi sasa ikoje kutokana na kimbunga hichi.
وهذا الموضع.
Na tukija upande huu wa wasafiri nao pia wanaulizana nini kinachoendelea. Basi Saidi Maliki alivyoangalia juu akaona ndege.
هدأت العاصفة.
Alivyowaona ndege wale maeneo yale, akaona kwamba maeneo yale bila shaka kuna maji, na sisi kwa vile tuna tatizo la maji, akaona ni bora tuelekee pale.
تحليقها.
Kwa hakika kule walipo wale ndege kuna ishara kwamba yapo maji. Mimi naona ni bora twende upande ule ambako anakoonekana ndege.
هيا سوف ننطلق.
Mara yule bwana aliyedai maji pale mwanzo akaja tena kwa Saidi Maliki. Hivi una uhakika huku tunapoelekea ndio njia ile kwa sahihi?
علينا السير.
Sikiliza ndugu, kwa hakika sisi tunaelekea huku kwa ajili ya maji, na mimi hakuna ninayemtegemea isipokuwa ni Mungu wa babu yangu Ibrahimu.
أتمنى أن نعثر على طريق.
وإذا لم نهتدي إلى الطريق.
Sikiliza Saidi Malik, kwa hakika kama tutakuwa tumepotea zaidi njia huku, uelewe kwamba tutakufa wote sisi.
ما مقدار الماء؟
Hebu niambie kiasi cha maji ambacho tuliokuwa nayo.
لا.
Kwa hakika maji tuliyokuwa nayo ni machache sana, wewe Mheshimiwa Malik.
شديد العطش والسكون.
Basi wape maji wale ambao wenye kiu kikali. Sasa Mheshimiwa Malik, ikiwa tutagawa maji haya sisi tutatumia maji gani? Tunaweza tukafa sisi.
الماء ملك.
Sikiliza ndugu, kwa hakika tunaweza tukafa wote au tupone wote, lakini haya maji ujue kwamba tunatakiwa tuyatumie watu wote tuliokuwa katika msafara huu. Basi Saidi ibn Malik akaamua sasa kuondoa msafara ule katika maeneo haya na kuelekea katika yale maeneo ambayo yanaonekana kama kuna maji. Na tukirudi upande wa nyumbani huku Yakubu naye hali bado imezidi kuwa mbaya, kwa kuwa mpaka hivi sasa hajui mwanawe Yusuf yuko wapi, na wala hajui mwanawe huyo yu hai au amekufa.
حقا إلهي غير ولي
Kwa hakika Yakubu alikuwa na huzuni kubwa sana kutokana na msiba ama tatizo hili lililomkuta.
ولم أحب ولدي كما ينبغي. لو أحببته صدقا لما استأمنت أعداءه عليه.
هل حق؟
Hivi ni kweli Yakubu watoto wangu ndio maadui wa Yusufu? Hapana Raya, ni nani aliyesema jambo hilo?
أعرف أن
Dina yeye akasema mimi najua kwa hakika kabisa ndugu zangu hawampendi Yusufu. Mimi wala sijapenda kabisa watoke naye kwenda huko machungani.
نفسي.
Ni kweli kabisa mwanangu Dina, kwa hakika mimi ninapaswa kulaumiwa kwa jambo hili kwa Yusufu.
ليتني لم
Natamani lau nisingelimtoa Yusufu kwenda machungani na ndugu zake.
أبقيت.
Natamani ningebaki na Yusufu wangu mimi hapa nyumbani. Namna tukitoka huko sasa tunarudi tena maeneo haya majangwani, ambako huku sasa bado tunakutana na ule msafara ambao unaongozwa na Saidi Malik, msafara unaotoka Babeli na kuelekea katika mji wa Misri. Na ukumbuke ya kwamba msafara huu katika maeneo haya ya jangwa umepotea. Hawajui wapi wanapoelekea, bali wanapoelekea ni kwa ajili tu ya maji, kwa sababu waliwaona ndege juu wakajua kwamba maeneo hayo kuna maji.
اصبر.
Kwa upande huu mwingine sasa, yeye Lawi bado yupo maeneo haya ya kisimani akiwa anazungumza na Yusufu juu ya hili na lile, na hususan katika masuala mazima ya kumliwaza kutokana na tatizo lililomkuta Yusufu la kutumbukizwa katika kisima kile. Ghafla Lawi alivyokuwa katika mazungumzo yake pamoja na Yusufu akaona kwa mbali kuna msafara unakuja maeneo haya. Sasa Lawi alivyoona kwamba kuna watu wanakuja maeneo haya ya kisima hiki, akaamua sasa kwenda kwa ndugu zake kwa ajili ya kuwapa taarifa ile ya kwamba kuna watu wanakuja maeneo haya ili mradi waweze kujitahadhari, maana inawezekana wakawa ni wezi.
فثمة قافلة.
Jamani, tunatakiwa tuwe na tahadhari kwa sababu kuna msafara unaokuja katika maeneo haya. Basi wote wakasimama kwa ajili ya kuangalia nini kinachoendelea huko. Kwa hakika Lawi imesema jambo la maana sana, tunatakiwa tujitahadhari na hili jambo.
ولكن
Lakini mimi ninashangazwa sana msafara kuja maeneo haya kwa sababu haijawahi kutokea hii.
يفعل هؤلاء؟
Hasa mimi sielewi kabisa, kwani hawa wanakuja maeneo haya wanataka kufanya nini hapa?
هب أنهم لم
Mimi nadhani tunatakiwa tufanye jambo kwa sababu wasije wakaja wakapola wanyama wetu.
ما زالت القافلة بعيدة.
Basi ikiwa hivyo ndivyo, tunatakiwa tusipoteze muda kabla ya wao hawajafika maeneo haya.
القطيع من هنا.
Sikiliza wewe, wachukue wanyama na uende nao mahala ukajifiche nao, ili mradi sisi tuwaangalie hawa nini kitakachoendelea hapa. Basi kijana yule ambaye aliagizwa na kakake Shamuoni ikabidi awachukue wanyama kwa ajili ya kuondoka nao maeneo haya, ili isije wakaporwa wanyama wao kutokana na watu hawa ambao wanaokuja maeneo haya.
حسنا.
Ehe, hapa ni pazuri kweli kweli, kwa sababu wale mabwana hawawezi wakawaona wanyama wetu. Basi Said Malik alipofika mahala ambako kwa mbali alipokiona kisima akasimamisha msafara.
إنها على بعد 3.
Kwa hakika mimi ninaujua mti ule ni mti ambao uliokuwa karibu kabisa na mji wa Kanaani. Ni kweli kabisa bwana, na kwa hakika hivi sasa inawezekana kabisa tatizo letu la maji likaondoka.
فماء تلك
Hapana wewe rafiki yangu, kwa hakika kisima kile maji yake ni ya chumvi.
مالح؟
Una uhakika Maliki kwamba maji ya kisima kile ni ya chumvi?
عدة مرات
Kwa hakika katika maeneo ya kisima kile mimi mara nyingi sana huwa ninapita maeneo yale, na maji yaliyomo katika kisima kile hayafai hata kwa wanyama.
البهائم
رجا.
Sikiliza, kwa hakika sisi maji yale hayatufai. Kinachopaswa hapa tutavuka maeneo ya kisima kile kwa mbele kidogo, hata kama hatujakuta kisima tunaweza tukachimba kisima chetu, kwa sababu kama hatutafanya hivyo tunaweza tukafa sisi kutokana na kiu ya maji.
قبل حلول الليل.
جميعا أسرعوا الخطى لكي نبلغ.
Basi Saidi Malik akaamrisha sasa ule msafara waondoke maeneo yale na wala wasikielekee kisima kile, kwa sababu kisima kile kwa namna anavyojua yeye Saidi Malik ni kisima ambacho ndani yake kuna maji ya chumvi. Akawaamrisha waende mbele zaidi, na hata kama wakikosa kisima basi waweze kuchimba kisima chao. Na tukitoka upande wa nje huko sasa tunarudi tena ndani ya kisima ambako alipo Yusufu, ambapo tunamkuta Yusufu akiwa yuko peke yake, hana kuongea naye, bali yeye akawa anapeleka maombi tu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ili mradi aweze kumwepusha na tatizo hili alilokuwa nalo.
بعين العقل عبدا لسواك
Na ninakuahidi ya kwamba sitamwabudu yeyote isipokuwa ni wewe, na ninakuahidi ya kwamba sitakuasi wewe katika maisha yangu yote.
ما أنا فيه.
Basi tukirudi katika msafara huu wa Saidi Maliki, walivyokuwa wanafika maeneo kabisa ya karibu ya kisima ambacho Yusufu yumo, ghafla likatokea jambo la ajabu kwelikweli katika msafara huu, na jambo lenyewe kwamba wanyama wakawa wanagoma kabisa kuvuka maeneo haya. Basi kwa wasafiri wale ikawa ni patashika nguo kuchanika, kwani wanyama walikuwa hawataki kabisa kuinua hata mguu mmoja kuelekea mbele kuvuka maeneo haya ya kisima hichi. Huu ndio uwezo wa Allah bwana. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun.
Anapotaka jambo basi husema tu kuwa, basi jambo lile linakuwa. Basi wasafiri hawa walijitahidi sana kuwapiga wanyama hawa ili mradi waweze kutembea, lakini wanyama waligoma kabisa maeneo haya kutembea, pamoja na mikwaju ambao wanayowachapa, lakini wanyama waligoma kwa kweli. Cha ajabu mpaka ngamia nao wakaamua kukaa chini, maanake hii ni mradi tu kuwakatisha tamaa kwamba sisi hatuendi popote, tupo hapa. Basi Said Malik alivyoona hali ile akaamua sasa kusimamisha msafara maeneo haya, na wala isitumike nguvu kwa wanyama hawa katika kuwalazimisha kutembea. Basi wasafiri wote wakaamua kushuka kutoka kwa wanyama wao ili waweze kupumzika mahala hapa kama alivyoamrisha kiongozi wao Said Malik.
سر
Said Malik, kwa hakika umesema ya kwamba kisima kile ni kisima ambacho chenye maji ya chumvi. Kwa hakika mimi sielewi kabisa nini kilichotokea kabisa katika safari yetu.
صاب البهائم.
Basi kwa upande mwingine huyu mzee alikuwa ameshikwa na kiu kikubwa kwelikweli, kiasi ambacho mpaka inaonekana kama vile anataka kufa kutokana na kiu alichokuwa nacho. Baadhi ya wasafiri wakaja katika kile kisima ili kuangalia kujua kama kuna maji au la. Maana pamoja na kwamba Said Malik amesema kwamba maji yake ni ya chumvi, lakini kutokana na shida waliokuwa nayo wanaweza wakayatumia.
فيها ماء.
Mimi nadhani kwamba katika kisima hiki maji yapo tena mengi tu.
من مائها.
Lakini Said Malik amesema kwamba maji haya yana chumvi. Sasa sisi tutafanya nini? Ya kwa ndani huko Yusuf naye akawa anashangaa kutokana na lile jiwe ambalo lilirushwa katika maji yale. Akawa hajui ni nani ambaye aliyerusha. Huku mzee naye hali ni mbaya kweli kweli kutokana na kiu aliyokuwa nayo. Hivi Said Malik, una uhakika kwamba maji ya kisima kile ni ya chumvi? Kwa hakika tunapaswa tufanye jambo kwa sababu yule mzee anaelekea kufa sasa kutokana na kiu aliyokuwa nayo.
البئر.
Mimi nadhani Said Malik tunapaswa tuchote maji yale yale ya chumvi kwa sababu yanaweza akatusaidia hata kwa wanyama wetu kunywa. Sikilizeni, kwa hakika jambo hilo haliwezekani, na mimi nishakwambieni kwamba maji ya kisima kile ni ya chumvi kweli. Basi ikiwa tuna shida kubwa sana, basi nendeni mkachote maji yale yale.
الدلو.
Basi Said Malik akaamua kuwaamrisha wale watu waende kuchota maji, lakini kipindi hiko wakati wale mabwana wanaenda kuchota maji yale, wale ndugu zake ya Yusuf wakawa wanachungulia nini kinachoendelea katika kisima kile.
إن تمكنوا
Sasa walipoona baadhi yao kwamba wanaelekea katika kile kisima kuchota maji, ikabidi sasa waamue sasa kuweka kisha mashauri nini wafanye, kwa sababu wanawezekana wakampata Yusufu.
يأخذوه
Kwa hiyo nyinyi mko tayari kabisa hawa watu wamchukue Yusufu hivi hivi tu?
عليه بالمجد.
Mimi naafikiana na wewe kabisa katika rai, kwa hakika haliwezekani kabisa jambo hilo wamchukue hivi hivi.
لا.
Sikiliza, mimi sijali kile ambacho unachokusudia wewe.
وأن نبيعهم.
Mimi nadhani kwamba tunaweza kabisa kumuuza Yusufu kwa thamani kubwa kabisa.
لنبيعكم.
Yaani sasa mnafikiria kumuuza ndugu yenu nyie?
قولوا لهم.
Hapana, hatutasema kwamba huyu ni ndugu yetu, bali tutasema kwamba sisi tunakuuzieni mtumwa wetu. Basi wale mabwana wakachukua ndoo na kuelekea kisimani kwa ajili ya kwenda kuyachota yale maji, hata kama yana chumvi, inawezekana yakawasaidia kutokana na shida kubwa ambayo waliokuwa nayo ya maji. Basi bwana akatumbukiza ndoo yake kisimani ili kuchota maji. Basi ndoo ile ilipofika ndani ya kisima, Yusufu akaiona ndoo ile. Basi Yusufu akaona ndiyo muda sasa wa kutoka ndani ya kisima kile. Safi sana.
سأتمسك.
Basi Yusufu pale pale akaikamatia ile kamba. Lakini ghafla akakumbuka kichapo alichochapwa na ndugu zake. Basi akafikiria kile kichapo, akaona nikitoka mie kichapo kama cha mwanzo nitakipata kutoka kwa ndugu zangu. Hivyo alivyofikiria kipigo ambacho alichokipata kutoka kwa ndugu zake, akaona ni bora mie nibaki humo kisimani wala sidandii hii kamba, kwa sababu dhana yake ilikuwa inampa kwamba walioleta ndoo ile mle kisimani si watu wengine bali watakuwa ni ndugu zake. Kwa hiyo akaamua kuiachia ile kamba. Wale mabwana wakachota maji, wakaivuta ile ndoo yao kuja juu. Sasa Yusufu akawa anaiangalia tu ile ndoo namna gani inavyoenda juu. Nirukie au la? Ah, wacha tunivumilie niache. Basi mabwana wakavuta ndoo yao mpaka juu ya kisima. Mmoja wapo akaamua kuyaonja ili mradi kuthibitisha kama ya maji ni ya chumvi au la.
Basi alipoyaweka mdomoni maji yale, kwa ajabu maji yale yakawa sio ya chumvi, bali yalikuwa ni maji matamu. Ni kweli kabisa, ya maji sio ya chumvi, ni maji mazuri tu.
هذا الماء عذب.
Basi ikabidi wamwite kiongozi wao ambaye si mwingine bali ni Said ibn Malik, ni mradi aje kuangalia na kushuhudia kwamba haya maji sio ya chumvi kama walivyosema, bali ni maji mazuri ambayo yanafaa kunywewa. Basi Said Malik akaja spidi pamoja na wasafiri wengine kuja kuthibitisha jambo lile kwamba maji yale sio ya chumvi bali ni maji matamu kabisa ambayo yanafaa kunywewa, ni mradi sasa waze kunywa, kwa sababu alikuwa na kiu kilikuwa kikubwa kabisa.
هذا الماء عذب.
أمر.
Kwa hakika jambo hili ni la ajabu sana. Hivi kuna nini kilichotokea hapa?